Jiji la Bujumbura lilikuwa na nuru, nuru, naam, lilikuwa na nuru, na mimi nilikuwa mmoja kati ya watu waliokuwa uwanja wa ndege kuipokea nuru. Nuru juu ya nuru, nuru pembezoni mwake nuru, nuru mbele yake nuru, nuru nyuma yake nuru. Ni pale watoto wadogo, watoto wadogo umri miaka 7, 9, 10, 11 walitembea kwa miguu kutoka majumbani mwao kwenda uwanja wa ndege kumpokea kipenzi changu na kipenzi chetu El Habib Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahullah. Mwenyezi Mungu akaniteua kuwa mtu wa kwanza kumkumbatia, akaniuliza, ni wewe Sheikh Songoro? Nikamwambia naam, ni mimi. Kilichomleta nini Waislamu? Katumia tiketi yake, katumia tiketi yake, katanguliza baadhi ya wafanyakazi wake, tiketi yake mwenyewe. Lakini kinachomleta hapa ni mambo mawili. Kwanza, kutangaza la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Aliyafanya, aliyafanya Waislamu, aliyafanya. Nini tufanye kulipa wema huo wa kumpokea kijana mdogo sana, kijana mwerevu, kijana mcha Mungu, anakuja kwa ajili yetu sisi? Nini tufanye kulipa wema kwa hilo? Sheikh Nuruddin Kishki, na hapa wallahi sitokuachia uondoke na thawabu zote. Nimekwisha anza mkakati wa kukuombea dua kila ninapoamka na kila ninapolala, ili thawabu ulizovuna Burundi na mimi unigawie kidogo. Sikuachie, sikuachie, wallahi sikuachie. Nitakuombea mpaka pale nitakapobainikiwa kwamba na mimi Allah ameniridhia katika kukuombea dua. Waja wa Mwenyezi Mungu. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sahaba Abu Sa'id al-Khudri amesema kiumbe tahara Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man lam yashkuri nasa lam yashkuri llaha, yule ambaye asiyewashukuru watu hawezi akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijiona kipimo cha shukrani yako kwa Allah ni namna gani unavyowashukuru watu wale wanaokufanyia wema, wanakutendea wema, wanakusaidia. Bali ziada ya hilo, kipimo cha shukrani, kipimo cha shukrani waja wa Mwenyezi Mungu ni katika kuwashukuru watu. Haya maneno sikuyatunga mimi, nimeyapata kwenye kitabu Hidayatur Ruwat li Ibn Hajar al-Asqalani, ni juzu la 3 ukurasa namba 222. Kadhalika Nihayatu fi Gharibi al-Hadithi wal Athar li Ibn al-Athir, juzu la 2 ukurasa namba 1200. Hadithi hii inapatikana kwa Imam At-Tirmidhi kwenye namba 1955 na kwa Imam Ahmad ni namba 11280 na Abu Daud ni namba 4811. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu marfu'an, kutokana na hadithi ya Aba Huraira radhi za Allah zimwendee, ametoa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yashkuru llaha man la yashkuru nnasa, hawezi kumshukuru Allah asiyewashukuru watu, asiyewashukuru watu. Allah Anachukua shukrani zote anazoshukuriwa yeye peke yake, anakusokomezea usoni mwako, wala hazipokei, kwa sababu una tabia mbaya, una tabia mbovu ya kuto kuwashukuru watu na kuwa na tabia ya wivu na husda kwa ajili ya watu ndugu zako. Na mwanadamu anapokuwa na tabia hiyo, basi aelewe ya kwamba ni mmoja katika watu waovu. Mimi nitashangaa kwa yale yaliyomleta Sheikh Nuruddin Kishki kuona watu wanapata wivu, wanafanya hasad usiku kucha, wanakaa wanazungumza maneno yasiyoridhisha. Naam, Imam Shafi amesema kullu ladawatu qad turja mawaddatuha, kila uadui tegemea unaweza ukao urafiki, illa adawatan man adaka anil hasadi, ila yule tu atakaye kuletea uadui kwa sababu ya husda zake mwenyewe. Ubeti huu ni wa Imam Shafi, lakini katika kupitia kitabu At-Tuyuriyatu cha Abu Tahir Ahmad ibn Muhammad Ahmad Salafi Al-Asbahani, juzu la 3 ukurasa namba 1146. Vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi.
Aqida Online.